Wapenzi watizamaji, hopo mpo vyema kabisa na mnafanya vyema kwenye chochote kile ambacho mtakuwa mnafanya sehemu yoyote ile ambayo mtakuwa mnapatikana. Kama mnavyojua, mie moja kati ya kazi kubwa ambazo mmenipatia nyinyi ni kuwasogezea matukio yote ya motomoto kutoka vipande mbalimbali. Na kama mnavyojua kwa sasa kinacho trendi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni hili huba ambalo linaendelea baina ya Kajala na Harmonize. Penzi limerudi kwa kasi ya 4G na mambo ni mazito sana. Hali ni shwari mpaka shwari tena. Mapenzi yametaradadi na wahusika wanaenjoy licha ya kuwepo kwa tensheni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiwasimanga na kuwasema kwa namna tofauti tofauti. Harmonize ameendelea kudhihirisha kwamba amekubali kumpenda Kajala kama unavyoona hapo, kachora tattoo ya Kajala na binti yake Paula, kaiambatanisha na neno I'm sorry, na bado tu hajaamua kuianika hadharani, lakini pia sie tumeshazipata za ndani ndani kabisa, kachora tattoo ikiwa ni picha ya Kajala na binti yake Paula, na yote ni katika kuendelea kuwadhihirishia walimwengu kwamba pale kwa bibie Kajala kafika, amekufa, ameoza na mambo ni mazuri sana. Of course kama mnavyojua ameshafanya vitu vingi sana, mandinga mawili yamenunuliwa, japo hatuna uhakika kama kweli yamenunuliwa ama ni staged, lakini yapo na tumeyaona. Amejaribu mpaka kutuonesha kadi za gari ambazo zimeendelea kuzua utata, wengine wakidai ni feki, lakini pia wengine wakisema ni za ukweli. Lakini pia hili penzi limepelekea vita baina ya mama na mwana, Kajala na Paula. Saizi mambo sio shwari hata kidogo. Tunaona Kajala amemwanifollow Paula, lakini pia Paula ndiye alikuwa mtu wa mwanzo kabisa kumwanifollow mama yake, na akaamua kubadilisha mpaka profile yake ya Instagram akajiita a daughter of Majani, ambaye mwanzo hata kumrecognize kabisa, alikuwa anasema yeye ni daughter of Kajala peke yake, na yote ni kwa sababu baba yake alikuwa against kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Paula na Kajala. So design fulani kama walikuwa wamemtenga, lakini saizi Paula amerealize kwamba baba yake muda wote alikuwa sahihi, na so ameprefer kuona kwamba yeye ni daughter of Majani na sio Kajala. Sasa Kajala naye ameona usintanie we mtoto, kila siku nakupa ways za wewe kuwa happy, alafu wewe unaninyima furaha. So kama ni follow na mambo yamekuwa mazito. Sasa swali la kujiuliza hapa ni je, Paula baada ya kumwanifollow mama yake anaishi wapi? As we know, anaishi na mama yake. Sasa amerudi kwa baba yake ama mnuno ndani ndani na hizi ya drama za Instagram ni nini na nini? So ni maswali ambayo tunajiuliza sie, lakini pia najua hata wewe mpenzi mtizamaji utakuwa unajiuliza maswali haya haya. Hili Telemundo linahusiana na nini hasa? Kwa nini mambo yamekuwa namna ambavyo yameendelea kuwa? Kajala na Paula hawapatani hata kidogo, kila mmoja anamvimbia mwenzie, lakini pia Kajala this time around amechagua furaha yake na sio kuwafurahisha waja. Licha ya kusemwa na watu mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa akirusha shades za jumbe mbalimbali kupitia Insta story yake, mara seme anaangalia furaha yake, mara seme wanadamu hata wakimjaji hawawezi kubadilisha ukweli, mara seme furaha ndo kitu ambacho kinahitajika zaidi kwa sababu tunaishi mara moja. So amekuwa na viujumbe fulani hivi vya masimango, vya mafumbo kwenda kwa waja ambao wamekuwa wakimsema, especially Juma Lokole ambaye amemwanika sana kipindi hiki na amekuwa akimuita ni mtu ambaye hana akili, kwa sababu licha ya vitu vyote ambavyo vilivyotokea, imekuwaje sasa ghafla ghafla akakubali kurudi kwa Harmonize? Of course ni kitu ambacho yeye Juma Lokole hakukitarajia, ndio maana pia alikuwa akisema hadharani kabisa kwamba hata iwe vipi Kajala hawezi kurudi kwa Harmonize. Of course alikuwa anajipa asilimia kwa sababu ya history ambayo imetokea kwa Kajala na Harmonize, na alikuwa anaamini Harmonize Asingeweza kupewa nafasi tena na Kajala. Sasa hiki kitu kilivyotokea kimemshtua Juma Lokole na amejikuta haitaki tena familia ya mzee Masanja. Saizi hataki kusikia jina la Paula wala la Kajala, na amekana kwamba Paula si ankali wake kama ambavyo alikuwa akimuita mwanzo. Na ukiacha hivyo pia amefunguka mazito sana na kudai kwamba hata huko Uturuki Paula alikuwa hasomi. Nakumbuka huyu huyu Juma Lokole ndo alikuwa akisema Paula anasoma Uturuki, tena anachukua masomo ya udaktari, na akatuambia zaidi kwamba Paula saizi karudi Bongo na anasoma online, kwamba huko alikuwa amepata corona na akashindwa kuendelea, lakini baada ya mambo kuharibika kati yake na Kajala ameamua kufunguka ukweli na kudai huko alienda foreja baada ya watu kumsimanga sana, kwa sababu mtoto wa kwake Mona Lisa Sonia amekwenda kusoma nje. So wakajisikia vibaya na kuamua kumpeleka nje ambako walimpangishia hoteli akawa anaishi huko kwa muda, lakini muda pia wa kuishi huko ulivyoisha ikabidi arejee Tanzania. Sasa swali la kujiuliza, je, tulijua Rayvanny analipa ada ya masomo. Je, alikuwa na yeye amelipia kwa ajili tu ya Paula kukaa hotelini na kupiga piga mapicha na kujaribu kuprove kwa watu kwamba anasoma Uturuki, ama ni nini exactly kilichokuwa kinaendelea? Na je, pia Rayvanny alikuwa anafahamu the whole situation ama alikuwa dragged kwenye hili jambo na akawa analipa ada bila ya kujua? Maswali ni mengi sana na majibu hatuna, lakini pia juzi kati tumeona Rayvanny alichagua kumwunfollow Kajala na Kajala pia akafanya same. So kuna mengi ambayo yapo nyuma ya pazia, na kiufupi bado maswali ni mengi mno na hayajapata majibu. Lakini pia kama mnavyojua, mie kazi yangu ni kufuatilia kwa undani kuhusiana na kila kitu, na nitakapopata kujua chochote kile kipya kime happen, mie sito hesitate kurejea hapa kuja kukujuza pia wewe ambaye unanifuatilia hapa ili uweze kujua. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, unachotakiwa kufanya ni simple tu, si kingine bali ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa. Subscribe, like, comment, lakini pia utakiwi kusahau kushare, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo, mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa kukutana wakati mwingine, na kupenda na kuthamini na pia na kuaga kwa heri.